Kitabu cha Zaburi sura ya kwanza. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la waovu, wala hasimami katika njia ya wenye dhambi, wala haketi barazani mwa wenye kudharau. Lakini furaha yake ni katika sheria ya Bwana, na katika sheria yake anawaza mchana na usiku. Atakuwa kama mti uliopandwa kando ya vijito vya maji, unaozaa matunda yake kwa wakati wake, wala majani yake hayakauki. Na yoyote anayofanya yatabarikiwa. Waovu si hivi, lakini wao ni kama makanda yanayopeperushwa na upepo. Kwa hivi waovu hawatasimama katika hukumu, wala wenye dhambi katika makutano ya wenye haki. Kwa kuwa Bwana anajua njia ya wenye haki, lakini njia ya waovu itapotea. Amena. Kitabu cha Zaburi sura ya pili. Kwa nini mataifa wanafanya ukali na makabila wanafikiri ubatili? Wafalme wa dunia wanajipanga na watawala wanafanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya mpakaliwa wake, wakisema, tuvunje vifungo vyao na kutupa mbali nasi kamba zao. Yeye anayeketi mbinguni atacheka, Bwana atawafanyia dhihaka. Kisha atawaambia katika hasira yake na kuwafadhaisha katika uchungu wake. Nami nimeweka mfalme wangu juu ya Sayuni, mlima wangu mtakatifu. Nitahubiri amri. Bwana aliniambia, wewe ni mwana wangu, leo nimekuzaa. Uniombe na nitakupa mataifa kuwa urithi wako na miisho ya dunia kuwa miliki yako. Utawaponda kwa fimbo ya chuma, utawavunja vipande vipande kama chombo cha mfinyanzi. Na sasa ninyi wafalme, fanyeni akili na mfundishiwe ninyi waamuzi wa dunia. Tumikieni Bwana kwa woga na furahini pamoja na kutetemeka. Busuni mwana asikasirike, nanyi munapotea njiani, kwa kuwa hasira yake itawaka upesi. Heri wote ambao wanamkimbilia. Amina. Kitabu cha Zaburi sura ya 3. Bwana, watesi wangu wamezidi kwangu. Wao ni wengi wanaosimama juu yangu. Wao ni wengi ambao wananiambia nafsi yangu, hana wokovu kwa Bwana. Lakini wewe, ee Bwana, ni ngabo yangu pande zote, utukufu wangu na mwenye kunyanyua kichwa changu. Nimelia kwa Bwana na sauti yangu, naye amenijibu toka mlima wake mtakatifu. Nililala na kupata usingizi, nikaamka, kwa kuwa Bwana amenitegemeza. Sitaogopa 10,000 za watu ambao walijipanga juu yangu pande zote. Simama, ee Bwana, uniokoe, ee Mungu wangu. Maana umepiga kituguta cha adui zangu zote, umevunja meno ya waovu. Wokovu ni wa Bwana, baraka yako iwe juu ya watu wako. Amena. Kitabu cha Zaburi sura ya 4. Unijibu wakati ninapoita, ee Mungu wa haki yangu. Unirehemu na kusikia maombi yangu. Ee ninyi wana wa watu, hata wakati gani utukufu wangu utageuzwa kuwa dharau? Hata wakati gani mtapenda ubatili na kutafuta uongo? Lakini mjue ya kuwa Bwana amejiwekea mtawa mbali. Bwana atasikia wakati ninapomwita. Muwe na woga wala msitende dhambi.
Semezaneni na moyo wenu wenyewe juu ya kitanda chenu na kutulia. Toeni dhabihu za haki na wekeeni Bwana tumaini lenu. Wao ni wengi wanaosema, nani ambaye atatuonyesha mema? Bwana, utunyanyulie nuru ya uso wako. Umeweka furaha moyoni mwangu kupita furaha yao wakati wanapozidishwa nafaka na mvinyo. Katika salama nitalala na kupata usingizi, maana wewe Bwana peke yako unanikalisha na salama. Amena. Kitabu cha Zaburi sura ya 5. Sikiliza maneno yangu, ee Bwana, uangalie mafikiri yangu. Usikie sauti ya kilio changu, mfalme wangu na Mungu wangu, kwa maana ninaomba kwako. Ee Bwana, asubuhi utasikia sauti yangu. Asubuhi nitatengeneza maombi yangu kwako na kuangalia sana. Kwa maana wewe si Mungu anayependezwa na uovu, movu hatakaa kwako. Wenye majivuno hawatasimama mbele ya macho yako. Unachukia watenda wote wa uovu. Utaharibu wale wanaosema uongo. Bwana anachukia muuaji na mwenye hila. Lakini mimi kwa wingi wa wema wako nitaingia nyumbani mwako. Katika kukuogopa wewe nitaabudu kwa upande wa hekalu lako takatifu. Uniongoze, ee Bwana, kwa haki yako kwa sababu ya adui zangu. Unifanyie njia yako wazi mbele ya uso wangu. Kwa maana hapana uaminifu kinywani mwao, moyo wao ni shimo tupu, koo lao ni kaburi wazi, wanabembeleza na ulimi wao. Uwahesabie dhambi zao, ee Mungu. Waanguki kwa mashauri yao wenyewe. Uwatoe nje katika wingi wa makosa yao, kwa maana wamekuasi wewe. Lakini wote ambao wanakuwekea tumaini lao wafurahi, wapige kelele daima kwa furaha, kwa sababu unawasimamia. Wao vile vile wanaopenda jina lako wafurahi ndani yako. Kwa maana utabariki mwenye haki. Ee Bwana, utamzungusha na mapendeleo kama ngabo. Amina. Kitabu cha Zaburi sura ya 6. Ee Bwana, usinihamakie kwa kasirani yako, wala usiniadhibu kwa ghadhabu yako. Unirehemu, ee Bwana, maana nimekauka. Uniponyeshe, ee Bwana, maana mifupa yangu imefadhaika. Nafsi yangu imefadhaika sana vile vile. Nawe, ee Bwana, hata wakati gani? Rudi, ee Bwana, uokoe nafsi yangu, uniokoe kwa ajili ya wema wako. Maana katika mauti hapana ukumbusho juu yako, katika Hadeze nani ambaye atakupa asante? Nimechoka kwa kuugua kwangu, kila usiku ninanyeshea kitanda changu maji, ninatia malalo yangu maji kwa machozi yangu. Jicho langu limeharibika kwa sababu ya huzuni yangu na kuchakaa kwa sababu ya watesi wangu wote. Ondokeni kwangu ninyi wote munaotenda uovu, kwa sababu Bwana amesikia sauti ya kilio changu. Bwana amesikia kusihi kwangu. Bwana atapokea maombi yangu. Adui zangu zote watapata haya na kufadhaika sana. Watarudi nyuma, watapata haya kwa ghafula. Amina. Kitabu cha Zaburi sura ya 7. Ee Bwana Mungu wangu, ninakukimbilia wewe. Uniponyeshe na wote ambao wananifuata, uniokoe. Asipasue nafsi yangu kama simba, akiivunja vipande vipande, na hakuna mwenye kuokoa. Ee Bwana Mungu wangu, kama ikiwa nimetenda neno hili, Kama uovu ukiwa mikononi mwangu, kama nikirudisha ubaya kwake aliyekaa na salama kwangu, ndiyo nimemwokoa yeye aliyekuwa mtesi wangu pasipo sababu. Adui afuate nafsi yangu na kuipata, ndiyo akanyage uzima wangu na kulalisha utukufu wangu mavumbini. Simama, ee Bwana, katika kasirani yako, ujinyanyue juu ya hasira kali ya watesi wangu. Uamuke kwa ajili yangu, wewe umeagiza hukumu. Na kusanyiko la mataifa likuzunguke, na kwa ajili yao urudi juu. Bwana anahukumu mataifa. Unihukumu, ee Bwana, kwa kadiri ya haki yangu na kwa kadiri ya ukamilifu ulio ndani yangu. Uovu wa waovu ukome, lakini wewe usimamishe wenye haki. Kwa sababu Mungu anapima mioyo na viuno vya wenye haki. Ngabo yangu ni pamoja na Mungu anayeokoa wenye haki katika moyo. Bwana ni mwamuzi wa haki, ndiyo Mungu mwenye ghadhabu kila siku. Kama mtu asipogeuka, atanoa upanga wake. Amepinda upinde wake na kuutayarisha. Amemtengenezea silaha za mauti. Anafanya mishale yake kuwa ya moto. Tazama, ana uchungu wa uovu, ndiyo amechukua mimba ya uharibifu na kuzaa uongo. Amefanya shimo, amelichimba na ameanguka ndani ya shimo ambalo alilifanya. Uharibifu wake utarudi juu ya kichwa chake mwenyewe na ukali wake utamshukia utosini. Nitashukuru Bwana kwa kadiri ya haki yake, na nitaimba sifa kwa jina la Bwana aliye juu. Amena. Kitabu cha Zaburi sura 8. Ee Bwana, Bwana wetu, jina lako ni lenye utukufu duniani mote. Wewe uliyeweka utukufu wako juu ya mbingu. Kinywani mwa watoto wachanga nao wanaonyonya umesimamisha nguvu kwa sababu ya adui zako, ili upate kukomesha adui na mwenye kulipiza kisasi. Wakati ninapofikiri mbingu zako, kazi ya vidole vyako, mwezi na nyota ambazo uliziamuru, mtu ni kitu gani hata umukumbuke? Na mwana wa watu hata umwangalie? Kwa kuwa umemfanya chini kidogo kupita malaika, na umemvika taji ya utukufu na heshima. Umemfanya kutawala juu ya kazi za mikono yako. Umeweka vitu vyote chini ya miguu yake, kondoo na ng'ombe zote, ndiyo hata nyama za pori, ndege za peponi na samaki baharini, na kila kitu kinachopita njia za bahari. Ee Bwana, Bwana wetu, jina lako ni lenye utukufu duniani mote. Amena. Kitabu cha Zaburi sura ya 9. Nitashukuru Bwana na moyo wangu wote. Nitaonyesha kazi zako zote za mshangao. Nitafurahi na kukutukuza. Nitaimba sifa kwa jina lako, ee wewe uliye juu. Wakati adui zangu wanaporudi nyuma, wanakwaa na kupotea mbele yako. Kwa sababu umenifanyia hukumu na haki. Umeketi juu ya kiti cha ufalme ukihukumu kwa haki. Umehamakia mataifa, umeharibu waovu, umefuta jina lao kwa milele na milele. Adui wamekoma, wameachwa ukiwa kwa milele, na miji ulioangamiza hata ukumbusho wao umepotea. Lakini Bwana anakaa milele, ameweka kiti chake cha ufalme tayari kwa hukumu. Naye atahukumu dunia na haki, atahukumu mataifa na uaminifu. Bwana atakuwa mnara mrefu kwake anayeteswa, mnara mrefu kwa nyakati za matata. Nao wanaojua jina lako watakuwekea tumaini lao, kwa sababu wewe Bwana hukuacha wale ambao wanakutafuta. Imbeni sifa kwa Bwana anayekaa katika Sayuni, tangazeni kati ya watu matendo yake. Maana mlipiza kisasi cha damu anawakumbuka, hasahau kilio cha masikini. Unirehemu, ee Bwana, angalia mateso yangu ambayo ninateswa nayo, nao ambao wananichukia. Umeninyanyua toka malango ya mauti, ili nionyeshe sifa zako zote. Malangoni mwa binti wa Sayuni nitafurahi kwa wokovu wako. Mataifa wamezama katika shimo ambalo walilifanya, ndani ya wavu walioficha, mguu wao wenyewe umekamatwa. Bwana amejijulisha, ametenda hukumu. Mwovu amekamatwa ndani ya kazi ya mikono yake mwenyewe. Waovu watarudi kwa Hadesi, hata mataifa yote wanaosahau Mungu. Kwa maana mhitaji hatasahuliwa daima, wala matumaini ya masikini hayatapotea milele. Simama, ee Bwana, mtu asipate nguvu. Mataifa yahukumiwe mbele ya macho yako. Uwaogopeshe, ee Bwana, mataifa wajue ya kuwa wao ni watu tu. Amena. Kitabu cha Zaburi sura 10. Kwa nini unasimama mbali, ee Bwana? Kwa nini unajificha kwa nyakati za taabu? Kwa majivuno ya mwovu masikini anafuatiwa kwa ukali, wakamatwe katika hila ambazo waliziwaza. Kwa sababu mwovu anajisifu kwa tamaa ya moyo wake, na mwenye choyo anakana na anadharau Bwana. Mwovu kwa majivuno ya uso wake anasema, hata itaka. Mafikiri yake yote ni hakuna Mungu. Njia zake ni za huzuni kwa kila wakati. Hukumu zako ni juu sana kupita asiweze kuziona, na adui zake zote anawatoa pumzi. Anasema moyoni mwake, sitaondoshwa, kwa vizazi vyote sitakuwa taabuni. Kinywa chake kinajaa matukano na hila na kutesa. Chini ya ulimi wake ni dhulumu na uovu. Anakaa katika pahali pa kujificha vijijini, katika pahali pa siri anaua mtu asiye na kosa. Macho yake ni kwa siri juu yake aliye dhaifu. Anavizia katika pahali pa siri kama simba pangoni mwake. Anavizia ili akamate masikini. Anakamata masikini wakati anapomkokota ndani ya wavu wake. Anajikunja na kuinama, nao walio dhaifu wanaanguka kwa nguvu zake. Anasema moyoni mwake, Mungu amesahau. Anaficha uso wake, hataona kamwe. Usimame, ee Bwana, nyanyua mkono wako, usisahau masikini. Kwa nini mwovu anadharau Mungu na anasema moyoni mwake, hutapatiliza? Umeona, kwa sababu unaangalia mazulumu na mabaya uyatwae mkononi mwako. Aliye dhaifu anajitia kwako. Umekuwa msaidia wa yatima, unavunja mkono wa mwovu, na kwa mtu mbaya unapatiliza uovu wake, hata hutaona mwingine. Bwana ni mfalme kwa milele na milele. Mataifa wamepotea toka nchi yake. Bwana, umesikia hamu ya wenye upole. Utatengeneza mioyo yao, utafanya sikio lako lisikie, ili kuhukumu yatima naye aliyeteswa, hata mtu aliye udongo asizidi kuwa mwenye kuogopesha. Amena. Kitabu cha Zaburi sura 11. Nimewekea Bwana kimbilio langu. Namna gani mnasema na nafsi yangu, kimbia kama ndege kwa mlima wenu?
Kwa sababu tazama, waovu wanakunja upinde, wanatayarisha mshale wao juu ya kamba, ili wapige gizani wale walio na moyo wa haki. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki ataweza kufanya nini? Bwana ni ndani ya hekalu lake takatifu. Bwana kiti chake cha ufalme ni mbinguni. Macho yake yanatazama, kope zake zinajaribu wana wa watu. Bwana anajaribu mwenye haki, lakini nafsi yake inachukia movu, naye anayependa ukali. Ataonyeshea waovu mitego. Moto na kiberiti na upepo wa kuchoma zitakuwa fungu la kikombe chao. Kwa sababu Bwana ni mwenye haki, anapenda haki. Wao walio haki wataona uso wake. Amena. Kitabu cha Zaburi sura 12. Saidia Bwana, kwa sababu mtu mtawa anakoma, kwa sababu waaminifu wanakosa katika wana wa watu. Wanasemezana maneno bure, kila mtu na jirani yake. Wenye midomo ya kujipendekeza wanasema na moyo wa hila. Bwana atakatilia mbali midomo yote ya kujipendekeza na ulimi unaosema maneno makubwa. Waliosema, kwa ndimi zetu tutashinda, midomo yetu ni yetu wenyewe. Ni nani aliye Bwana juu yetu? Kwa ajili ya kutokea masikini, kwa ajili ya kuugua kwa wenye hitaji. Sasa nitasimama, Bwana anasema. Nitamweka katika salama yeye ambaye wanamtoa pumzi. Maneno ya Bwana ni maneno safi, kama fedha iliyojaribiwa tanuruni juu ya nchi iliyosafishwa mara saba. Wewe, e Bwana, utawalinda, utawaponyesha na kizazi hiki milele. Waovu watatembea pande zote, wakati uovu unapotukuzwa kati ya wana wa watu. Amena. Kitabu cha Zaburi sura 13. Hata wakati gani, ee Bwana, utanisahau hata milele? Hata wakati gani utanifichia uso wako? Hata wakati gani nitafanya shauri katika nafsi yangu, nikiwa na huzuni moyoni mwangu mchana kutwa? Hata wakati gani adui yangu atatukuzwa juu yangu? Ee Bwana Mungu wangu, uangalie na kunijibu. Tia nuru macho yangu, nisilale usingizi wa mauti. Adui yangu asiseme, nimemshinda. Adui zangu wasifurahi wakati ninapoondoshwa. Lakini nimeamini rehema yako. Moyo wangu utafurahi ndani ya wokovu wako. Nitaimbia Bwana kwa sababu amenitendea na ukarimu. Amena. Kitabu cha Zaburi sura 14. Mpumbavu amesema moyoni mwake, hakuna Mungu. Wao ni wapotevu, wamefanya machukizo. Hakuna mmoja anayetenda mema. Bwana akaangalia wana wa watu toka mbinguni, ili aone kama yuko mtu mwenye akili anayetafuta Mungu. Wao wote wamepotea, wao wote pamoja wamekuwa wachafu. Hakuna mmoja anayetenda mema, hata mmoja. Wote wanaofanya maovu hawajui? Wanaokula watu wangu kama wanavyokula mkate, wala hawaiti Bwana. Pale waliingiwa na uoga mkubwa, kwa sababu Mungu ni katika kizazi cha wenye haki. Munahayarisha shauri lake aliye masikini, kwa sababu Bwana ni kimbilio lake. Laiti wokovu wa Israeli umetoka katika Sayuni, wakati Bwana anaporudisha wafungwa wa watu wake. Halafu Yakobo atashangilia, Israeli atafurahi. Amena.
Kitabu cha Zaburi sura 15. Bwana, nani atakayekaa katika hema yako? Nani atakayepanga katika mlima wako mtakatifu? Mwenye kutembea kwa haki na kutenda haki, anayesema kweli moyoni mwake. Yeye asiyesingizia kwa ulimi wake, wala hatendei rafiki yake mabaya, wala halaumu jirani yake. Machoni mwake mwovu anadharauliwa, lakini anawaheshimu wale wanaoogopa Bwana. Yeye anayeapa kwa hasara yake mwenyewe, wala hageuki. Hatoi mali yake kwa kula riba, wala hapokei rushwa amuharibu yeye asiye na kosa. Mwenye kutenda maneno haya hataondoshwa milele. Amena. Kitabu cha Zaburi sura 16. Unichunge ee Mungu, kwa maana nilikuwekea wewe tumaini langu. Nimemwambia Bwana, wewe ni Bwana wangu, sina wema ila unaotoka kwako. Watakatifu walio duniani, wao ni wale wazuri sana ambao ninapendezwa nao. Huzuni zao zitaongezeka wanaobadilisha Mungu kwa mwingine. Sitatoa sadaka zao za kinyweo za damu, wala sitataja majina yao midomoni mwangu. Bwana ni fungu la urithi wangu na la kikombe changu. Wewe unashika kura yangu. Kamba zangu zimeniangukia pahali pa kupendeza, ndiyo nimepata urithi mzuri. Nitabariki Bwana ambaye alinipa shauri. Ndiyo, moyo wangu umenifundisha usiku. Nimeweka Bwana mbele yangu daima, kwa sababu yeye ni kwa mkono wangu wa kuume, sitaondoshwa. Kwa hivi moyo wangu unafurahi na utukufu wangu unashangilia. Mwili wangu vile vile utakaa na salama, kwa sababu hutaachia Hadeze nafsi yangu, wala hutaacha mtakatifu wako kuona uharibifu. Utanionyeshea njia ya uzima, mbele ya uso wako ni furaha tele. Kwa mkono wako wa kuume ni mambo ya kupendeza kwa milele. Amena. Kitabu cha Zaburi sura 17. Usikie haki, usikilize kilio changu. Utege masikio kwa maombi yangu yasiyotoka katika midomo ya hila. Hukumu yangu itoke kwako, macho yako yatazame haki. Umejaribu moyo wangu, umenifikia usiku, umenipima wala hukuti kitu. Nimekusudi kinywa changu kisikose. Kwa maneno ya kazi ya watu, kwa neno la midomo yako, nimejichunga kwa njia ya wenye jeuri. Nyayo zangu zimeshikamana na njia zako, miguu yangu haikuondoshwa. Nimekuita kwa sababu utanijibu, ee Mungu. Utege sikio lako kwangu na sikia neno langu. Onyesha wema wako wa ajabu, ee wewe unayeokoa wale ambao wanakuwekea tumaini lao, kwa wale wanaosimama juu yao, kwa mkono wako wa kuume. Unilinde kama mboni ya jicho, unifiche chini ya kivuli cha mabawa yako, kwa waovu ambao wananiteka, adui zangu hata kufa, ambao wananizunguka. Wamefunga mioyo yao, wanatoa majivuno kwa kinywa chao. Wametuzunguka sasa hatua zetu, wamekaza macho yao watuangushe chini. Yeye ni kama simba mwenye choyo kwa kupata mawindo yake, na kama mwana simba anayejificha pahali pa kuficha. Simama, ee Bwana, umpiganishe, umtupe chini. Kwa upanga wako uokoe nafsi yangu kwa mwovu.
Ee Bwana, kwa mkono wako uniokoe na watu, toka watu wa dunia. Fungu lao ni katika maisha haya, na unajaza tumbo lao na hazina yako. Wanashiba na wana, na wanaacha baki la mali yao kwa watoto wao wachanga. Lakini mimi nitaona uso wako katika haki, nitashibishwa wakati ninapoamka kwa sura yako. Amena. Kitabu cha Zaburi sura 18. Ninakupenda ee Bwana, nguvu yangu. Bwana ni mwamba wangu na boma langu na mwokozi wangu. Mungu wangu, mwamba wangu ambaye ninamkimbilia, ngabo yangu na pembe ya wokovu wangu na ngome yangu. Nitaita Bwana ambaye anastahili kusifiwa, hivi nitaponyeshwa kwa adui zangu. Kamba za mauti zilinizunguka na mafuriko ya uovu yaliniogopesha. Kamba za Hadesi zilinizunguka na mitego ya mauti ilikuja juu yangu. Katika tabu yangu niliita Bwana na nililia kwa Mungu wangu. Alisikia sauti yangu toka hekalu lake, na kilio changu mbele yake kiliingia masikioni mwake. Halafu nchi ikatikisika na kutetemeka, misingi ya milima ilisukasuka vile vile, na ilitikisika kwa sababu alikuwa na ghadhabu. Moshi ukapanda toka pua yake, na moto toka kinywani mwake ukakula, makaa yakawashwa nao. Akainamisha mbingu vile vile, akashuka na giza kubwa likakuwa chini ya miguu yake. Akapanda juu ya kerubi akaruka, ndiyo, akaruka mbio juu ya mabawa ya upepo. Akafanya giza kuwa pahali pake pa kujificha, kuwa hema yake ya kumzunguka. Giza la maji, mawingu mazito ya mbingu. Kwa kung'aa mbele yake mawingu yake mazito yakapita, mawe ya mvua na makaa ya moto. Bwana akanguruma mbinguni vile vile, aliye juu akatoa sauti yake, mawe ya mvua na makaa ya moto. Akapiga mishale yake akaisambaza, ndiyo umeme wengi sana, akawataabisha. Halafu njia za maji zilionekana na misingi ya dunia ilifunuliwa kwa kuhamakia kwako, ee Bwana, kwa uvumi wa pumzi ya pua yako. Akatuma toka juu, akanishika na kunitoa katika maji mengi. Akaniponyesha kwa adui yangu mwenye nguvu, na toka kwao ambao walinichukia, kwa sababu walikuwa na nguvu kuliko mimi. Walikuja juu yangu kwa siku ya hasara yangu, lakini Bwana alikuwa tegemeo langu. Akanitoa na kunipeleka vile vile kwa pahali pakubwa. Akanitoa kwa sababu alinifurahia. Bwana alinilipa zawadi kwa kadiri ya haki yangu, kwa kadiri ya usafi wa mikono yangu akanilipa. Kwa sababu nimeshika njia za Bwana, wala sikwenda mbali na Mungu wangu kwa uovu. Kwa sababu hukumu zake zote zilikuwa mbele yangu, wala sikuondosha amri zake kwangu. Nami nilikuwa mkamilifu pamoja naye, nikajilinda na uovu wangu. Kwa hivi Bwana alinilipa kwa kadiri ya haki yangu, kwa kadiri ya usafi wa mikono yangu mbele ya macho yake. Kwa mtu mwenye rehema utajionyesha kuwa mwenye rehema. Kwa mtu mkamilifu utajionyesha kuwa mkamilifu. Kwa walio safi utajionyesha kuwa mwenye safi. Kwa mkaidi utajionyesha kuwa mkaidi. Kwa sababu utaponyesha watu walioteswa, lakini utashusha macho ya majivuno. Kwa sababu utawasha taa yangu, Bwana Mungu wangu ataangazia giza langu. Kwa sababu yako ninakimbia katika jeshi, na kwa sababu ya Mungu wangu ninaruka ukuta.
Mungu njia yake ni kamilifu, neno la Mungu limejaribiwa. Yeye ni ngabo kwao ambao wanamwekea tumaini lao. Kwa sababu nani ni Mungu ila Bwana? Nani aliye mwamba ila Mungu wetu? Mungu huyu ambaye ananizungushia nguvu, naye anafanya kamilifu njia yangu. Anafanya miguu yangu kama miguu ya paa, na ananikalisha juu ya pahali pangu pa juu. Anafundisha mikono yangu kupiga vita, ili mikono yangu inapinda upinde wa shaba. Umenipa ngabo ya wokovu wako vile vile, na mkono wako wa kuume umenitegemeza, na unyenyekevu wako umenifanya kuwa mkubwa. Umeongeza hatua yangu chini yangu, wala miguu yangu haikuteleza. Nitafukuza adui zangu na kuwapata, wala sitageuka tena mpaka wameharibiwa. Nitawapiga na kuwatoboa hata hawataweza kusimama tena. Wataanguka chini ya miguu yangu, kwa sababu wewe umenifungia nguvu kwa vita, umetiisha chini yangu wao waliosimama juu yangu. Umefanyiza adui zangu kunigeuzia mgongo wao vile vile, niwakatilie mbali ambao wananichukia. Wakalia, lakini hakuna wa kuwaokoa, kwa Bwana, lakini hakuwajibu. Halafu nikawaponda kuwa kama mavumbi mbele ya upepo, nikawatupa nje kama matope ya njia. Umeniokoa na mashindano ya watu, umenifanya niwe kichwa cha mataifa. Watu ambao siwajui watanitumikia. Haleluya. Wakati wanaposikia habari zangu, mara moja watanitii. Wageni watajiweka chini yangu, wageni watatepetea na watakuja wakitetemeka toka pahali pao pa maficho. Bwana ni hai, na abarikiwe mwamba wangu, na atukuzwe Mungu wa wokovu wangu. Ndiye Mungu ambaye ananipatia kisasi na kutiisha mataifa chini yangu. Ananiponyesha toka adui zangu, ndiyo unaninyanyua juu yao ambao wanajinyanyua juu yangu. Unaniponyesha na mtu wa jeuri. Kwa hivi nitakushukuru, e Bwana, katikati ya mataifa, na nitaimba sifa kwa jina lako. Anampa mfalme wake wokovu mkubwa, na anamwonyeshea mpakaliwa wake wema, Daudi na mzao wake hata milele. Amena. Kitabu cha Zaburi sura 19. Mbingu zinatangaza utukufu wa Mungu, na anga zinaonyesha kazi ya mikono yake. Mchana unasemezana na mchana, usiku unatolea usiku maarifa. Hakuna maneno wala lugha, chenezo chao haiwezi kusikiwa. Sauti yao imeenea duniani mote, na maneno yao hata miisho ya ulimwengu. Katikati yao amewekea jua hema lililo kama bwana arusi akitoka chumbani mwake, na linafurahi kama mtu hodari kwenda mbio katika njia yake. Kutoka kwake ni toka mwisho wa mbingu, na kuzunguka kwake hata miisho yake. Wala hakuna kitu kinachofichwa kwa moto wake. Sheria ya Bwana ni kamilifu, inaburudisha nafsi. Ushuhuda wa Bwana ni wa kweli, unatia mjinga akili. Maagizo ya Bwana ni ya haki, yanafurahisha moyo. Amri ya Bwana ni safi, inatia macho nuru. Woga wa Bwana ni safi, inadumu milele. Hukumu za Bwana ni kweli, zina haki kabisa. Ni za kutamanika kupita dhahabu, ndiyo kupita wingi wa dhahabu safi. Ni tamu kupita asali na sega la asali. Tena mtumishi wako anaonywa kwa njia zao, katika kuzishika kuna thawabu nyingi. Nani anayeweza kutambua makosa yake? Unitakase na mambo ya siri. Zuiza mtumishi wako vilevile asitende mambo ya kiburi, wala usiyaruhusu kunitawala. Halafu nitakuwa kamilifu Na nitakuwa safi, sina kosa lililo kubwa. Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kukubaliwa mbele yako, ee Bwana, mwamba wangu na mkombozi wangu. Amena. Haleluya. Kitabu cha Zaburi sura 20. Bwana akujibu siku ya taabu. Jina la Mungu wa Yakobo likunyanyue. Akutumie kusaidia toka pahali patakatifu na kukupatisha nguvu toka Sayuni. Akumbuke zabihu zako zote na kupokea sadaka yako ya kuteketezwa. Akupe hamu ya moyo wako na kutimiza mashauri yako yote. Tutashangilia wokovu wako, kwa jina la Mungu wetu tutasimamisha bendera zetu. Bwana atimize maombi yako yote. Sasa ninajua ya kuwa Bwana anaokoa mpakaliwa wake, atamjibu toka mbingu zake takatifu, na nguvu ya kuokoa ya mkono wake wa kuume. Wengine wanaamini magari na wengine farasi, lakini sisi tutataja jina la Bwana Mungu wetu. Wameinama na kuanguka, lakini sisi tumenyanyuliwa na tunasimama. Okoa Bwana, mfalme atujibu wakati tunapoita. Amena. Kitabu cha Zaburi sura 21. Mfalme atafurahi kwa nguvu yako, ee Bwana, na kwa wokovu wako ataona shangwe nyingi sana. Umempa hamu ya moyo wake, wala hukuzuiza maombi ya midomo yake. Kwa sababu ulimtangulia na baraka ya vitu vizuri, unaweka taji ya dhahabu safi juu ya kichwa chake. Alikuomba uhai ukampa, hata siku nyingi kwa milele na milele. Utukufu wake ni mkubwa katika wokovu wako, heshima na enzi unaweka juu yake. Maana umemfanya mbarikiwa zaidi kwa milele, umemfurahisha kwa furaha mbele yako. Kwa kuwa mfalme anaamini Bwana, na kwa sababu ya wema wake aliye juu sana hatatikisika. Mkono wako utapata adui zako zote, mkono wako wa kuume utawapata ambao wanakuchukia. Utawafanya kuwa kama tanuru ya moto kwa wakati wa hasira yako. Bwana atawameza katika ghadhabu yake, na moto utawakula. Utaharibu matunda yao na kuyaondosha katika nchi, na wazao wao katika wana wa watu. Kwa sababu walikusudi mabaya juu yako, waliwaza hila ambayo hawakuweza kuitimiza. Kwa maana utawafanya kugeuza mgongo wao, utatayarisha na kamba za upinde wako juu ya uso wao. Utukuzwe, ee Bwana, kwa nguvu zako, nasi tutaimba na kusifu uwezo wako. Amina. Kitabu cha Zaburi sura 22. Mungu wangu, Mungu wangu, kwa nini umeniacha? Kwa nini wewe ni mbali na kunisaidia na kwa maneno ya kuugua kwangu? Ee Mungu wangu, ninalia mchana lakini hujibu, na wakati wa usiku wala sinyamazi. Lakini wewe ni mtakatifu, ee wewe unayeketi juu ya sifa za Israeli. Baba zetu walikuwekea tumaini lao, walitumaini nawe uliwaponyesha. Wakalia kwako na waliponyeshwa. Walikuwekea wewe tumaini lao, wala hawakupata haya. Lakini mimi ni mdudu wala si mtu, laumu ya watu na mwenye kudharauliwa na watu. Wote ambao wananiona wananicheka sana, wanatoa mdomo, wanatikisa vichwa vyao wakisema, Ametegemea Bwana, yeye amponyeshe. Amponyeshe, maana anapendezwa naye. Lakini wewe ndiwe ambaye ulinitoa tumboni, ulinitumainisha katika maziwa ya mama yangu. Nilitupwa kwako tangu tumboni. Wewe ni Mungu wangu toka tumboni mwa mama yangu. Usiwe mbali nami, maana tabu ni karibu, maana hakuna msaidia. Ng'ombe ndume wengi wamenizunguka, ng'ombe ndume wenye nguvu za Basani wamenisonga. Wamenifumbua vinywa kama simba mwenye njaa na mwenye kunguruma. Nimemwangika kama maji na mifupa yangu yote imeteguka. Moyo wangu ni kama nta, umeyeyuka ndani ya matumbo yangu. Nguvu zangu zimekauka kama kipande cha chungu, na ulimi wangu unaambatana na kinywa changu. Umenileta katika mavumbi ya mauti. Kwa maana imbwa wamenizunguka, kusanyiko la waovu wamenisonga, wametoboa mikono yangu na miguu yangu. Ninaweza kuhesabu mifupa yangu yote. Wananitazama na kunikazia macho. Wamegawa nguo zangu katikati yao, na vazi langu wanalipigia kura. Lakini wewe usiwe mbali, ee Bwana. Ee wewe msaidia wangu, fanya haraka kunisaidia. Ponyesha nafsi yangu na upanga, mpenzi wangu na nguvu ya imbwa. Uniokoe toka kinywa cha simba, ndiyo toka pembe za ng'ombe ndume za mwitu umenijibu. Nitahubiri jina lako kwa ndugu zangu. Haleluya! Katikati ya kusanyiko nitakusifu. Ninyi munaoogopa Bwana msifu. Ninyi wote mulio wazao wa Yakobo mumtukuze na mumwogope sana, ninyi wote wazao wa Israeli. Maana hakudharau wala kuchukia mateso yake aliyeteswa, wala hakumfichia uso wake. Lakini wakati alipolia kwake alisikia. Kwako zinatoka sifa zangu katika kusanyiko kubwa. Nitatimiza nadhiri zangu mbele yao ambao wanamwogopa. Wapole watakula na kushiba, wanaofuata Bwana watamsifu. Mioyo yenu iishi kwa milele. Miisho yote ya dunia itakumbuka na kugeuka kwa Bwana, na jamaa zote za mataifa wataabudu mbele yako, kwa sababu ufalme ni wa Bwana, naye ndiye anayetawala mataifa. Wenye mafuta wote wa dunia watakula na kuabudu. Wote wanaoshuka hata mavumbi watainama mbele yake, hata yeye asiyeweza kuchunga hai nafsi yake mwenyewe. Wazao watamtumikia. Habari za Bwana zitasimuliwa kwa kizazi kitakachokuja. Wao watakuja na kuhubiri haki yake kwa watu watakaozaliwa, ya kwamba ndiye ambaye alifanya. Amena. Haleluya. Kitabu cha Zaburi sura 23. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ananilalisha katika malisho ya majani mabichi, ananiongoza kando ya maji matulivu. Anarudisha nafsi yangu, ananiongoza katika njia ya haki kwa ajili ya jina lake. Ndiyo, hata nikipita kati ya bonde la kivuli cha mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe ni pamoja nami, gongo lako na fimbo yako zinanifariji. Unanitengenezea meza mbele ya adui zangu, umenipakalia mafuta kichwani, kikombe changu kinafurika. Hakika wema na rehema zitanifuata siku zote za maisha yangu, na nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amina. Kitabu cha Zaburi sura 24. Nchi na kujaa kwake ni mali ya Bwana, dunia nao wanaokaa ndani yake.
Kwa maana ameweka misingi yake juu ya bahari na kuisimamisha juu ya gharika. Nani atakayepanda mlimani mwa Bwana? Na nani atakayesimama katika pahali pake patakatifu? Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyenyanyua nafsi yake kwa uongo, wala hakuapa kwa hila. Yeye atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake. Hiki ni kizazi chao ambao wanamtafuta, wanaotafuta uso wako, ee Yakobo. Nyanyueni vichwa vyenu, ee ninyi malango, na munyanyuliwe ninyi milango ya milele, na mfalme wa utukufu ataingia. Nani aliye mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu na uwezo, Bwana mwenye uwezo vitani. Nyanyulisheni vichwa vyenu, ee ninyi malango, ndiyo muvinyanyue ninyi milango ya milele, na mfalme wa utukufu ataingia. Ni nani huyu mfalme wa utukufu? Bwana wa majeshi, yeye ni mfalme wa utukufu. Amena. Kitabu cha Zaburi sura 25. Kwako, ee Bwana, ninanyanyua nafsi yangu. Ee Mungu wangu, nilikuwekea wewe tumaini langu, usiniache kupata haya. Adui zangu wasifurahi kwa kunishinda. Ndiyo, wao ambao wanakungojea wewe hawatapata haya. Wenye kutenda hila pasipo maana watapata haya. Unionyeshe njia zako, ee Bwana, unifundishe mapito yako. Uniongoze katika kweli yako na kunifundisha, maana wewe ni Mungu wa wokovu wangu. Nitakungojea wewe mchana kutwa. Kumbuka, ee Bwana, huruma zako na wema wako, maana zimekuwa tangu zamani. Usikumbuke dhambi za ujana wangu wala makosa yangu. Unikumbuke kwa kadiri ya wema wako, kwa ajili ya uzuri wako, ee Bwana. Bwana ni mwema na mwenye haki, kwa hivi atafundisha wenye dhambi njia. Wapole atawaongoza katika hukumu, na wapole atawafundisha njia yake. Njia zote za Bwana ni wema na kweli kwao wanaoshika agano lake na shuhuda zake. Kwa ajili ya jina lako, ee Bwana, usamehe uovu wangu, kwa kuwa ni mkubwa. Ni nani anayeogopa Bwana? Atamfundisha katika njia ambayo anaichagua. Nafsi yake itakaa na salama, na wazao wake watariti nchi. Siri ya Bwana ni pamoja nao ambao wanamwogopa, naye atawaonyesha agano lake. Macho yangu yanatazama kwa upande wa Bwana siku zote, naye atatoa miguu yangu katika wavu. Geuka kwangu na kunihurumia, kwa sababu mimi ni mkiwa na nimeteswa. Taabu za moyo wangu zimeongezeka, unitoe katika huzuni yangu. Fikiri mateso yangu na taabu yangu, na samehe dhambi zangu zote. Fikiri adui zangu, maana wao ni wengi, na wananichukia na machukio makali. Ulinde nafsi yangu na kuniponyesha. Usiniache kupata haya, maana nimekuwekea wewe tumaini langu. Ukamilifu na haki zinilinde, kwani ninakungojea wewe. Ukomboe Israeli, ee Mungu, katika taabu zake zote. Amena, amena, amena. Kitabu cha Zaburi sura 26. Unihukumu, ee Bwana, kwa kuwa nimekwenda kwa haki yangu na nimetumainia Bwana pasipo kutetemeka. Unijaribu Bwana na unipime, Ujaribu viuno vyangu na moyo wangu. Kwa maana wema wako ni machoni mwangu, na nimetembea kwa kweli yako. Sikukaa pamoja na watu bure, wala pamoja na wadanganyi sitaingia. Nilichukia kusanyiko la watenda mabaya, na sitakaa pamoja na waovu. Pasipo kosa nitanawa mikono yangu, hivi nitazunguka madhabahu yako, ee Bwana. Nisikize sauti ya kushukuru na nitangaze kazi zako zote za maajabu. Bwana, nimependa makao ya nyumba yako, pahali utukufu wako unapokaa. Usikusanye roho yangu pamoja na wenye dhambi, wala uzima wangu pamoja na watu wa damu. Mikononi mwao ni mashauri mabaya, na mkono wao wa kuume unajaa rushwa. Lakini mimi nitatembea kwa haki yangu, unikomboe ukanirehemu. Mguu wangu unasimama kwa pahali sawa, katika makusanyiko nitabariki Bwana. Amina. Kitabu cha Zaburi 27. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nitaogopa nani? Bwana ni nguvu ya uzima wangu, nitakuwa na woga kwa sababu ya nani? Wakati watenda mabaya walipofika karibu nami kwa kula nyama yangu, hata watesi wangu na adui zangu walikuwa na walianguka. Kama jeshi likipanga juu yangu, moyo wangu hautaogopa. Kama vita ikitokea juu yangu, hata hivi nitakaa na imani. Kitu kimoja niliomba na Bwana, ndicho nitakachotafuta: nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, nitazame uzuri wa Bwana, nikauliza kwa hekalu lake. Kwani kwa siku ya taabu atanificha kwa kibanda chake, atanificha kwa maficho ya hema yake, atanipandisha juu mwambani. Na leo kichwa changu kitapandishwa juu kuliko adui zangu ambao wananizunguka, na nitatoa dhabihu za furaha hemani mwake. Nitaimba, ndiyo nitaimba zaburi kwa Bwana. Usikie Bwana, na sauti yangu ninalia, unirehemu ukanijibu. Wakati uliposema, tafuteni uso wangu, moyo wangu ukakuambia, uso wako, e Bwana, nitautafuta. Usinifichie uso wako, usiondoe mtumwa wako na kasirani. Umekuwa msaidia wangu, usinitupe wala kuniacha, ee Mungu wa wokovu wangu. Maana baba yangu na mama yangu waliniacha, lakini Bwana atanikaribisha. Unifundishe njia yako Bwana, uniongoze kwa mapito sawa kwa sababu ya adui zangu. Usinitoe kwa mapenzi ya adui zangu, kwa sababu washuhuda wa uongo wamesimama juu yangu na wenye kutoa ukali. Kama singeamini ya kuwa wema wa Bwana katika nchi ya wahai. Ungojee Bwana, uwe hodari, moyo wako upate nguvu. Ndiyo, ungojee Bwana. Amena. Kitabu cha Zaburi sura 28. Nitakuita wewe Bwana, mwamba wangu, usininyamazie. Hata ukiwa kimya kwangu, nitakuwa kama wenye kushuka kwa shimo. Usikie sauti ya kuomba kwangu wakati ninapolia kwako, wakati ninaponyanyua mikono yangu kwa pahali pa utukufu wako. Usinikokote pamoja na wabaya, wala pamoja na watenda uovu, wanaosema salama kwa jirani zao, lakini ubaya ni moyoni mwao. Uwape kadiri ya kazi yao na kadiri ya ubaya wa matendo yao. Uwape sawasawa na kazi ya mikono yao, uwalipie sawasawa wanavyostahili.
Kwa maana hawaangalii matendo ya Bwana wala kazi ya mikono yake. Atawaharibu wala hatawajenga tena. Bwana abarikiwe kwa kuwa amesikia sauti ya kuomba kwangu. Bwana ni nguvu yangu na ngabo yangu. Moyo wangu unamtumainia na nimesaidiwa. Kwa hivi moyo wangu unafurahi sana, na kwa wimbo wangu nitamsifu. Bwana ni nguvu yao, naye ni boma la wokovu kwa wapakaliwa wake. Uokoe watu wako, ubariki urithi wako, uwe mchungaji wao vilevile na kuwachukua kwa milele. Amina. Kitabu cha Zaburi 29. Mumpe Bwana ninyi wana wa wenye amri, mumpe Bwana utukufu na nguvu. Mumpe Bwana utukufu wa kufaa jina lake. Abuduni Bwana kwa uzuri mtakatifu. Sauti ya Bwana ni juu ya maji. Mungu wa utukufu anapiga radi. Bwana ni juu ya maji mengi. Sauti ya Bwana ni yenye nguvu. Sauti ya Bwana inajaa ukubwa. Sauti ya Bwana inavunja mierezi. Ndiyo, Bwana anavunja mierezi ya Lebanoni. Anaifanyiza kurukaruka kama mwana ng'ombe, Lebanoni na Sirioni kama mwana mbogo. Sauti ya Bwana inapasua ndimi za moto. Sauti ya Bwana inatetemesha jangwa. Bwana anatetemesha jangwa la Kadesi. Sauti ya Bwana inazalisha paa na inafunua mwitu. Na ndani ya hekalu lake kila kitu kinasema utukufu. Bwana anakaa juu ya gharika. Ndiyo, Bwana anakaa mfalme kwa milele. Bwana atawapa watu wake nguvu. Bwana atabariki watu wake kwa salama. Amena. Kitabu cha Zaburi sura 30. Nitakutukuza Bwana kwa sababu umenipandisha, wala hukuacha adui zangu kufurahi kwa ajili yangu. Bwana Mungu wangu, nililia kwako na uliniponyesha. Bwana, umepandisha nafsi yangu toka kaburi, umeniacha hai nisishuke shimoni. Imbeni sifa kwa Bwana ninyi watakatifu wake, shukuruni jina lake takatifu la ukumbusho. Kwa sababu kasirani yake ni kwa muda mfupi sana, kwa upendeleo wake ni uzima. Kilio kinakawa kwa usiku, lakini furaha asubuhi. Nami nilisema katika baraka yangu, sitaondoshwa milele. Bwana, kwa upendeleo wako umesimamisha nguvu kilima changu. Ulificha uso wako na nilifadhaika. Nililia kwako Bwana, na kwa Bwana nilifanya kusihi kwangu. Damu yangu itakuwa faida gani kama nikishuka shimoni? Mavumbi yatakusifu, yatahubiri kweli yako. Usikie, ee Bwana, unirehemu, Bwana msaidia wangu. Umegeuza huzuni yangu kuwa michezo, umefungua nguo ya gunia langu, ukanivika furaha. Hata utukufu wangu ukusifu, usinyamaze. Ee Bwana Mungu wangu, nitakusifu milele. Amina. Kitabu cha Zaburi sura 31. Nimekukimbilia wewe, ee Bwana, usiniache kupata haya milele. Kwa haki yako uniponyeshe. Uniinamie sikio lako, uniponyeshe mbio. Uwe mwamba wangu wa nguvu, nyumba yenye boma kuniokoa. Kwa maana wewe ni mwamba wangu na boma langu, na kwa sababu ya jina lako utaniongoza na utanionyesha njia.
Unitoe katika wavu ambao walinitegea kwa siri, maana wewe ni boma langu la nguvu. Katika mkono wako ninaweka roho yangu. Umenikomboa, ee Bwana, wewe Mungu wa kweli. Nimechukia wenye kuangalia maneno bure ya uongo, lakini nimeamini Bwana. Nitafurahi na kushangilia kwa rehema yako, kwa kuwa umeona mateso yangu, umejua roho yangu taabuni. Wala hukunifunga kwa mkono wa adui, umesimamisha miguu yangu kwa pahali pakubwa. Unirehemu Bwana, kwa sababu niko katika taabu. Jicho langu linaharibika kwa huzuni, roho yangu na mwili wangu. Kwa maana maisha yangu yamekoma kwa huzuni, na miaka yangu kwa kuugua. Nguvu yangu inapunguka kwa sababu ya uovu wangu, na mifupa yangu imekauka. Nimekuwa shutumu kwa adui zangu zote, lakini zaidi kwa jirani zangu, na woga kwa wenye kunijua, wenye kuniona nje walinikimbia. Nimesahauliwa kama mfu toka mawazo ya watu. Nimekuwa kama chombo kilichovunjika. Maana nimesikia masingizio ya watu wengi, maogopesho pande zote, wakati walipofanya shauri pamoja juu yangu, wafanye hila kuondoa uzima wangu. Lakini nimekutumainia wewe, ee Bwana. Nimesema, wewe ni Mungu wangu. Siku zangu ni mikononi mwako, uniponyeshe kwa mkono wa adui zangu na wa wenye kunitesa. Utolee mtumwa wako nuru ya uso wako, uniokoe kwa huruma yako. Ee Bwana, usiniache kupata haya, kwa kuwa nimekuita. Acha waovu kupata haya, wanyamaze kwa hadeze. Midomo ya kusema uongo iwe bubu, inayosema maneno magumu juu ya wenye haki kwa majivuno na kudharau. Ee, mkubwa sana ni wema wako uliowekea wenye kukuogopa, uliofanyia wenye kukutumainia mbele ya wana wa watu. Utawafunika kwa maficho ya uso wako kwa fitina za mtu. Utawaficha kibandani kwa magomvi ya ndimi. Bwana abarikiwe, kwa sababu amenionyesha rehema yake ya ajabu wa mji wenye boma. Nami nilisema kwa haraka, nimekatika mbele ya macho yako. Hata hivi ulisikia sauti ya kilio changu wakati nilipolalamika mbele yako. Pendeni Bwana ninyi watakatifu wake wote. Bwana anachunga waaminifu na analipa kwa malipo tele mwenye kutenda kwa majivuno. Muwe hodari, moyo wenu upate nguvu, ninyi wote munaongojea Bwana. Amena. Kitabu cha Zaburi sura 32. Heri yeye aliyesamehewa makosa yake na dhambi yake imefunikwa. Heri mtu ambaye Bwana hamuhesabii uovu na ndani ya roho yake hila haiko. Wakati niliponyamaza, mifupa yangu ilichakaa kwa sababu ya kuugua kwangu mchana mzima. Kwa maana mchana na usiku mkono wako ulinilemea. Jasho langu likakauka hata nikakuwa kama nchi kavu wakati wa jua kali. Nikakiri dhambi yangu mbele yako, wala sikuficha uovu wangu. Nikasema, nitakiri makosa yangu mbele ya Bwana, nawe ulisamehe uovu wa dhambi zangu. Kwa hivi kila mtu mtawa aombe kwako kwa wakati unaopatikana. Hakika wakati maji makubwa yanapofurika hayatafika kwake. Wewe ni pahali pangu pa kujificha, utanilinda na mateso, utanizunguka na nyimbo za wokovu. Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayokwenda. Nitakushauri na jicho langu likikutazama. Usiwe kama farasi au kama punda wasio na akili. Matandiko yao yanayopaswa kuwa lijamu na hatamu kuwazuiza ili wasikukaribie. Naye mwovu ana huzuni nyingi, lakini yeye anayewekea Bwana tumaini lake, rehema itamzunguka. Mufurahi ndani ya Bwana na mushangilie ninyi wenye haki. Na pigeni kelele kwa furaha ninyi wote mulio wenye moyo wa haki. Amena. Kitabu cha Zaburi sura 33. Mufurahi ndani ya Bwana, ninyi wenye haki. Sifa ni nzuri kwa wenye haki. Mshukuru Bwana kwa kinubi, imbeni sifa kwake kwa kinanda cha nyuzi 10. Mumwimbie wimbo mpya. Pigeni kwa akili na sauti kubwa, kwa sababu neno la Bwana ni haki, na kazi yake yote imetendwa kwa uaminifu. Anapenda haki na hukumu. Nchi inajaa wema wa Bwana. Mbingu zilifanywa kwa neno la Bwana, na jeshi lao lote kwa pumzi ya kinywa chake. Anakusanya maji ya bahari kuwa fungu, anaweka vilindi katika ghala. Nchi yote iogope Bwana, wenyeji wote wa dunia wamwogope, kwa sababu alisema na ilifanyika, aliamuru ikasimama. Bwana anaharibu shauri la mataifa, anafanya mafikiri ya watu kuwa bure. Shauri la Bwana linasimama milele, mafikiri ya moyo wake vizazi na vizazi. Heri taifa Mungu wao aliye Bwana, watu ambao yeye aliwachagua kuwa urithi wake mwenyewe. Bwana anaangalia toka mbinguni, anatazama wana wote wa watu. Toka pahali pakao lake anaangalia wenyeji wote wanaokaa duniani. Yeye anayeumba mioyo yao yote, anayefikiri kazi zao zote. Hakuna mfalme anayeokolewa kwa wingi wa jeshi. Mtu wa uwezo haokolewi kwa wingi wa nguvu. Farasi ni kitu bure kwa wokovu, wala hataponyesha mtu kwa wingi wa nguvu zake. Tazama, jicho la Bwana ni juu yao ambao wanamwogopa, juu yao wanaongojea rehema yake, kuponyesha nafsi yao toka mauti na kuwachunga hai katika njaa. Nafsi yetu imengojea Bwana, yeye ni kusaidia kwetu na ngabo yetu. Maana mioyo yetu itafurahi ndani yake, kwa sababu tumewekea jina lake takatifu tumaini letu. Rehema yako, ee Bwana, iwe juu yetu kama vile tulivyokungojea. Amena. Kitabu cha Zaburi sura 34. Nitabariki Bwana wakati wote, sifa yake itakuwa kinywani mwangu daima. Nafsi yangu itajisifu katika Bwana, wapole watasikia na watafurahi. Musifu Bwana pamoja nami, na tutukuze jina lake pamoja. Nilitafuta Bwana, naye alinijibu na kuniponyesha toka uoga zangu zote.
Wakamtazama na walitiwa nuru, na nyuso zao hazitaona haya milele. Masikini huyu akalia, Bwana akamsikia, akamwokoa toka taabu zake zote. Malaika ya Bwana anapiga kambi kuzunguka wale ambao wanamuogopa na anawaokoa. Onjeni muone ya kuwa Bwana ni mwema, heri mtu ambaye anamwekea tumaini lake. Ogopeni Bwana ninyi watakatifu wake, kwa sababu wale ambao wanamwogopa hawahitaji kitu. Mwana simba wanahitaji, wanaona njaa, lakini wao wanaotafuta Bwana hawatakosa kitu chochote kilicho chema. Njoni ninyi watoto munisikilize, nitawafundisha ninyi woga wa Bwana. Ni nani mtu yule anayetaka uzima na anayependa siku nyingi ili apate kuona mema? Uzuize ulimi wako na ubaya na midomo yako na kusema hila. Uache mabaya ukatende mema, tafuta salama na kuifuata. Macho ya Bwana yanatazama wenye haki, na masikio yake ni wazi kwa kusikia kilio chao. Uso wa Bwana ni juu yao wanaotenda mabaya, aondoshe ukumbusho wao duniani. Wenye haki walilia, na Bwana alisikia na kuwaponyesha toka taabu zao zote. Bwana ni karibu na wenye moyo wa kuvunjika, na anaokoa wenye roho ya toba. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana anamponyesha nayo yote. Anachunga mifupa yake yote, haukuvunjika hata mmoja. Uovu utaua mwovu, nao wanaochukia wenye haki watahukumiwa. Bwana anakomboa nafsi ya watumishi wake, wala hawatahukumiwa wote ambao wanamwekea yeye kimbilio lao. Amena. Haleluya. Kitabu cha Zaburi sura 35. Ushindane, ee Bwana, nao wanaoshindana nami. Upigane nao wanaopigana nami. Ushike ngabo na kigabo, na simama kwa kunisaidia. Utoe mkuki vile vile na kuzuiza wale ambao wananifuata. Uiambie nafsi yangu, mimi ni wokovu wako. Wapate haya na kupungukiwa heshima wanaotafuta nafsi yangu. Warudishwe nyuma na wafadhaishwe wanaofanya shauri kwa kuniumiza. Wawe kama makanda mbele ya upepo, malaika ya Bwana akiwafuata. Njia yao iwe na giza na utelezi, na malaika ya Bwana akiwafuata, kwa sababu walinifichia wavu wao shimoni pasipo sababu. Pasipo sababu walichimba shimo kwa nafsi yangu. Uharibifu umpate kwa kumshutusha, na wavu wake alioficha umkamate yeye mwenyewe. Aanguke ndani yake kwa uharibifu. Na nafsi yangu itafurahi ndani ya Bwana, itashangilia wokovu wake. Mifupa yangu yote itasema, Bwana, nani aliye kama wewe, unayeponyesha masikini na mtu aliye na nguvu kwa kumshinda? Ndiyo, masikini na mwenye hitaji, naye ambaye anamteka. Washuhuda wa uzalimu wanasimama, wananiuliza juu ya maneno nisiyojua. Wanalipa mabaya kwa mema, kwa kuacha nafsi yangu ukiwa. Lakini mimi, wakati wa ugonjwa wao, nguo yangu ilikuwa gunia. Nilitesa nafsi yangu kwa kufunga chakula, na maombi yangu yalirudi kifuani mwangu mwenyewe. Nilifanya ya kama ni rafiki yangu au ndugu yangu.
Niliinama nikiomboleza kama mtu anavyolilia mama yake. Lakini wakati mimi nilipojikwaa, walifurahi, wakajikusanya. Watu ovyo nisiojua walijikusanya juu yangu. Walinipasua wala hawakuacha. Kama watu wa ulimwengu wanaozihaki karamuni, walinisagia meno. Bwana, hata wakati gani utatazama? Uponyeshe nafsi yangu na maharibifu yao, na mpenzi wangu na simba. Nitakushukuru katika kusanyiko kubwa, nitakusifu katikati ya watu wengi. Usiache wao walio adui zangu pasipo haki kufurahi juu yangu, wala usiache wao wanaokonyeza macho kunichukia bure. Maana hawasemi maneno ya salama, lakini wanawaza maneno ya hila juu ya watulivu wa nchi. Ndiyo, walifungua kinywa chao wazi juu yangu, wakasema, ewe, ewe, jicho letu limeona. Umeona, ee Bwana, usinyamaze. Ee Bwana, usiwe mbali nami. Ujishutushe, uamuke ili kunipatia hukumu kwa maneno yangu, Mungu wangu na Bwana wangu. Unihukumu, ee Bwana Mungu wangu, kwa haki yako, wala wasifurahi juu yangu. Wasiseme moyoni mwao, ewe, tunataka hivi. Wasiseme, tumemmeza. Wapate haya na kufadhaika pamoja wanaofurahia kuumizwa kwangu. Wavalishwe na haya na dharau ambao wanajikuza juu yangu. Washangilie na kufurahi wanaopendezwa na maneno yangu ya haki. Waseme daima, Bwana atukuzwe, anayependezwa na heri ya mtumishi wake. Na ulimi wangu utasema juu ya haki yako na juu ya sifa yako mchana kutwa. Amena. Kitabu cha Zaburi 36. Kuasi kwake yule mwovu kunasema moyoni mwake, hakuna woga wa Mungu mbele ya macho yake. Kwa maana anajipendekeza mbele ya macho yake mwenyewe, ili uovu wake hautaonekana na kuchukiwa. Maneno ya kinywa chake ni uovu na hila. Ameacha kuwa na akili na kutenda wema. Anawaza maovu juu ya kitanda chake, anajiweka katika njia mbaya, hachukii ubaya. Wema wako, ee Bwana, unafika hata mbingu, uaminifu wako hata mbinguni. Haki yako ni kama milima ya Mungu, hukumu zako ni vilindi vikubwa. Ee Bwana, unaokoa mtu na nyama. Wema wako ni wa damani sana, ee Mungu. Na wana wa watu wanakimbilia kivuli cha mabawa yako. Watashibishwa kabisa kwa unono wa nyumba yako, na utawakunywesha mto wa furaha zako. Maana kwako ni chemchemi ya uzima, katika nuru yako tunaona nuru. Uwadumishe wema wako kwao ambao wanakujua, na haki yako kwao walio haki moyoni. Mguu wa kiburi usinikaribie, na mkono wa mwovu usinifukuze. Huko watenda maovu wameanguka, wameangushwa, wala hawataweza kusimama. Amena. Kitabu cha Zaburi sura 37. Usijisumbushe mwenyewe kwa sababu ya watenda mabaya, wala usiwe na hasidi juu yao wasiotenda haki. Maana kama majani watakatwa chini bado kidogo, na watakauka kama majani mabichi. Utumainie Bwana na tenda wema, ukae katika nchi na kufuata uaminifu. Ujifurahishe vile vile ndani ya Bwana, naye atakupa wewe maombi ya moyo wako.
Wekea Bwana njia yako, umwekee tumaini lako, naye atafanya. Naye atatokeza haki yako kama nuru na hukumu yako kama azuhuri. Ukae kimya mbele ya Bwana na kumngojea na saburi. Usijisumbushe mwenyewe kwa sababu yake aliye na heri katika njia yake, kwa sababu ya mtu anayefanya hila. Ukomeshe hasira na acha ghadhabu. Usijisumbushe, mwisho wake ni kutenda mabaya tu. Maana watenda mabaya watakatiliwa mbali, lakini wale wanaongojea Bwana wao watariti nchi. Maana bado kidogo mwovu hatakuwa, ndiyo utafikiri sana pahali pake, naye hatakuwa. Lakini wapole watariti nchi, na watajifurahisha katika wingi wa salama. Mwovu anafanya shauri juu ya mwenye haki na anamsagia meno yake. Bwana atamcheka kwa sababu anaona ya kuwa siku yake inakuja. Waovu wamefuta upanga na wamekunja upinde, waangushe masikini na mwenye hitaji, kuua wale walio haki njiani. Upanga wao utaingia mioyoni mwao wenyewe na pinde zao zitavunjika. Kidogo alicho nacho mwenye haki ni vizuri kuliko wingi wa mali wa waovu wengi, kwa sababu mikono ya waovu itavunjika, lakini Bwana anategemeza wenye haki. Bwana anajua siku za wakamilifu, na urithi wao utakuwa wa milele. Hawatapata haya kwa wakati wa ubaya, na siku za njaa watashiba. Lakini waovu watapotea, na adui za Bwana watakuwa kama uzuri wa mashamba, watatoweka kama moshi, watatoweka. Mwovu anakopa wala halipi, lakini mwenye haki anatenda kwa neema na anatoa. Maana wale waliobarikiwa naye watariti nchi, nao waliolaaniwa naye watakatiliwa mbali. Hatua za mtu zinasimamishwa na Bwana, naye anafurahi katika njia yake. Akianguka hatatupwa kabisa, kwa maana Bwana anamtegemeza kwa mkono wake. Nimekuwa kijana na sasa niko mzee, lakini sijaona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake akiomba chakula. Mchana kutwa anatenda kwa neema na anakopa, na mzao wake anabarikiwa. Acha uovu na tenda mema, na kukaa hata milele. Kwa sababu Bwana anapenda hukumu, wala haachi watakatifu wake. Wao wamelindwa milele, lakini mzao wa waovu atakatiliwa mbali. Wenye haki watariti nchi na kukaa ndani yake milele. Kinywa cha mwenye haki kinasema akili, na ulimi wake unasema hukumu. Sheria ya Mungu wake ni moyoni mwake, hatua zake hazitateleza. Mwovu anaangalia mwenye haki na anatafuta kumuua. Bwana hatamwacha mkononi mwake, wala hatamlaumu wakati anapohukumiwa. Ngojea Bwana na shika njia yake, naye atakutukuza hata urithi nchi. Wakati waovu watakapoharibiwa utaona. Nimeona mwovu na uwezo mkubwa, na akijieneza kama mti mbichi ndani ya udongo wake. Lakini mmoja alipita na tazama, hakuwa. Ndiyo, nilimtafuta lakini hakuonekana. Uangalie mtu mkamilifu na tazama mwenye haki, maana mwisho wa mtu wa salama ni furaha. Haleluya! Lakini wakosaji wataharibiwa pamoja, mwisho wa waovu utaharibiwa. Lakini wokovu wa wenye haki ni wa Bwana, yeye ni boma lao la nguvu kwa wakati wa taabu. Na Bwana anawasaidia na kuwaponyesha, anawaponyesha na wasio haki na kuwaokoa kwa sababu walimkimbilia. Amena. Haleluya.
Kitabu cha Zaburi sura 38. Ee Bwana, usinihamakie katika ghadhabu yako, wala usiniadhibu kwa ukali wa hasira yako. Kwa sababu mishale yako imenichoma na mkono wako umenipata. Hakuna uzima katika mwili wangu kwa sababu ya ghadhabu yako, wala hakuna afya mifupani mwangu kwa sababu ya dhambi yangu. Kwa sababu dhambi zangu zimenifunikiza kichwa changu kama mzigo mzito kunishinda. Vidonda vyangu vinanuka, vimeoza kwa sababu ya upumbavu wangu. Nimepinduka na kuinama sana, mchana kutwa ninakwenda nikiomboleza, kwa sababu viuno vyangu vinajaa homa, wala hakuna uzima katika mwili wangu. Mimi ni dhaifu na nimepondwa sana, nimeugua kwa sababu ya masumbuko ya moyo wangu. Bwana, hamu yangu yote ni mbele yako, na kuugua kwangu hakufichwi mbele yako. Moyo wangu unapiga-piga, nguvu zangu zimeniacha, nayo nuru ya macho yangu imeniondokea. Ambao wananipenda na rafiki zangu wanasimama mbali na pigo langu, na jamaa zangu wanasimama mbali. Wao vilevile wanaotafuta uzima wangu wananiwekea mitego, nao wanaotafuta kuniumiza wanasema maneno mabaya na wanawaza hila mchana kutwa. Lakini mimi ni kama kiziwi sisikii, nami ni kama bubu asiyefungua kinywa chake. Ndiyo, mimi ni kama mtu asiyesikia, asiye na mabishano kinywani mwake. Kwa sababu ndani yako, ee Bwana, ninaweka tumaini langu. Wewe utajibu, ee Bwana Mungu wangu. Kwa sababu nilisema, wasije wanafurahi juu yangu, wakati mguu wangu unapoteleza, wanajikuza juu yangu. Kwa maana mimi ni karibu na kusita, na huzuni yangu ni mbele yangu daima. Kwa maana nitapasha uovu wangu na kuhuzunika kwa dhambi yangu. Lakini adui zangu ni wazima wenye nguvu, nao ambao wananichukia bure wamekuwa wengi. Wao vilevile wanaolipa mabaya kwa mema ni watesi kwangu, kwa sababu ninafuata kitu kilicho chema. Usiniache, ee Bwana, ee Mungu wangu, usiwe mbali nami. Ufanye haraka kunisaidia, ee Bwana wokovu wangu. Amena. Kitabu cha Zaburi sura 39. Nilisema, nitaangalia njia zangu, nisikose na ulimi wangu. Nitachunga kinywa changu na lijamu, wakati mwovu ni mbele yangu. Nilikuwa sisemi kitu, nikanyamaza kimya, hata juu ya mema, na huzuni yangu ilizidi. Moyo wangu ukakuwa moto ndani yangu. Wakati nilipokuwa nikiwaza, moto ukawaka. Halafu nikasema na ulimi wangu, Bwana, unijulishe mwisho wangu na hesabu ya siku zangu kama ni nini. Unijulishe namna nilivyo dhaifu. Tazama, umefanya siku zangu kuwa mashubiri, na maisha yangu ni kama si kitu mbele yako. Hakika kila mtu hata akisimama imara ni bure. Hakika kila mtu anayetembea ni kivuli. Hakika wamefadhaishwa bure. Anakusanya fungu la mali na hajui nani ambaye atazichukua. Na sasa, ee Bwana, ninangoja nini? Tumaini langu ni ndani yako. Uniokoe na makosa yangu yote. Usinifanye laumu ya mpumbavu. Nimenyamaza, sikufungua kinywa changu, kwa sababu wewe ndiwe uliyafanya. Uniondolee pigo lako, nimeharibiwa kwa uadui wa mkono wako.
Wakati wewe na makemeo unapoadhibisha mtu kwa uovu wake, unafanya uzuri wake kutoweka kama nondo. Hakika kila mtu ni ubatili. Sikia maombi yangu, ee Bwana, na utege sikio lako kwa kilio changu. Usinyamazie machozi yangu, kwa maana mimi ni mgeni kwako, msafiri kama baba zangu zote walivyokuwa. Uniachilie nijipatie nguvu tena, mbele ya kwenda zangu nisiwe tena. Amen. Kitabu cha Zaburi 40. Nilingojea Bwana na saburi, naye aliniinamia akasikia kilio changu. Akanipandisha vile vile toka shimo la uharibifu, toka udongo ulio mtelezi. Akaweka miguu yangu juu ya mwamba na kusimamisha hatua zangu. Ameweka wimbo mpya kinywani mwangu, hata sifa kwa Mungu wetu. Watu wengi wataona na kuogopa, na watawekea Bwana tumaini lao. Heri mtu anayefanya Bwana kuwa tumaini lake, wala haheshimu wenye kiburi, wala wao wanaogeuka kwa uongo. Ee Bwana Mungu wangu, kazi za mishangao ulizofanya ni nyingi sana, na mafikiri yako kwetu. Hakuna anayeweza kufananishwa nawe. Kama ningependa kuzitangaza na kuzihubiri, ni nyingi sana kupita zinazoweza kuhesabiwa. Zabihu na sadaka hukupendezwa nazo, umefungua masikio yangu. Sadaka ya kuteketezwa na sadaka ya dhambi hukuzitaka. Halafu nilisema, tazama nimekuja, katika gombo la kitabu nimeandikiwa. Ninafurahi kufanya mapenzi yako, ee Mungu wangu. Ndiyo, sheria yako ni moyoni mwangu. Nimetangaza haki katika kusanyiko kubwa. Tazama, sitazuiza midomo yangu, ee Bwana, unajua. Sikuficha haki yako moyoni mwangu. Nimetangaza uaminifu wako na wokovu wako. Sikuficha wema wako na kweli yako mbele ya kusanyiko kubwa. Nawe, ee Bwana, usinizuizie rehema zako. Wema wako na kweli yako zinilinde daima. Kwa maana mabaya yasiyoweza kuhesabiwa yamenizunguka, maovu yangu yamenipata hata siwezi kutazama juu. Yamezidi kuliko nywele za kichwa changu, na moyo wangu umeniacha. Ee Bwana, ikupendeze kuniokoa, unisaidie kwa haraka, ee Bwana. Wapate haya na kufadhaishwa pamoja wanaotafuta nafsi yangu ili waiharibu. Warudishwe nyuma na kuhayarishwa wanaopendezwa na kuumia kwangu. Wawe ukiwa kwa ajili ya haya yao ambao wananiambia, ewe, ewe. Wote ambao wanakutafuta wewe wafurahi na kushangilia ndani yako. Wao wanaopenda wokovu wako waseme daima, Bwana atukuzwe. Lakini mimi ni masikini na mwenye hitaji. Hata hivi Bwana ananifikiri. Wewe ni msaidia wangu na Mwokozi wangu. Ee Mungu wangu, usikawie. Amena. Kitabu cha Zaburi sura 41. Heri ni yeye anayekumbuka masikini. Bwana atamokoa siku ya taabu. Bwana atamlinda na kumchunga hai, naye atabarikiwa katika nchi. Wala usimtoe kwa mapenzi ya adui zake. Bwana atamtegemeza juu ya kitanda wakati wa ugonjwa. Unamtandikia kitanda chake katika ugonjwa wake. Nimesema, Ee Bwana, unirehemu. Ponyesha nafsi yangu, maana nimekukosea. Adui zangu wanasema mabaya juu yangu wakisema, wakati gani atakufa na jina lake litapotea?
Na akikuja kunitazama anasema maneno ya bure. Moyo wake unajikusanyia uovu. Wakati anapotoka nje anaupasha. Wote ambao wananichukia wananong'ona pamoja juu yangu, wananiwazia mabaya. Ugonjwa mbaya, wanasema, unashikamana naye. Na sasa akikwisha kulala hatasimama tena. Ndiyo, rafiki yangu ya karibu ambaye nilimwamini, aliyekula chakula changu, ameninyanyulia kisigino chake. Lakini wewe, ee Bwana, unirehemu na kunisimamisha tena nipate kuwalipa. Kwa neno hili nimejua ya kuwa unapendezwa nami, kwa sababu adui yangu hanishindi. Haleluya. Nami unanitegemeza katika ukamilifu wangu na unaniweka mbele ya uso wako milele. Abarikiwe Bwana Mungu wa Israeli tangu milele hata milele. Amina na amina. Amen.